Kazi yangu ni ndogo, ni kuelezea tulipofika kwa hivi sasa. Asante. Nitazungumzia kidogo tulipofika hivi sasa katika Royal Tour, lakini kwa kifupi sana ni mshukuru Zuhura kwa kuzungumzia swala la Oman, kwa sababu wizara yetu ilishiriki moja kwa moja katika kuandaa private sector na baadhi ya MOU zilizosainiwa. Kufafanua kidogo, hii KADCO, mkataba uliosainiwa kati ya Oman Airports na KADCO unalenga katika kuongeza hizi kanda maalum za kiuchumi kwa kutumia viwanja vya ndege. Tuna viwanja vya ndege, tuna Songwe, tuna Kia, Mwanza na Chato. Kwa wenzetu wa Oman wanaona fursa kubwa ya kutumia viwanja hivi kukuza biashara kati yetu. Kwa hiyo tunafurahi mkataba mmoja umesainiwa, lakini bado wenzetu wa viwanja vya ndege TAA wapo katika mazungumzo, utasainiwa mwingine kwa ajili ya Songwe na Mwanza. Na lengo kama alivyozungumza Zuhura ni kuweka kanda maalum za kiuchumi, kuzalisha bidhaa ambazo zinaweza zikarushwa kwa kutumia ndege katika nchi za mashariki ya mbali. Wenzetu Oman wana mtandao mkubwa katika nchi zaidi ya 200. Kwa hiyo tukiweza kufikia hilo soko tutakuwa tumefika sehemu kubwa. Lakini vile vile katika mikataba iliyosainiwa tumeona hoteli ya nyota 5 inajengwa kupitia KADCO. Kwetu sisi tunadhani ni sehemu kubwa ya kuongeza uwezo wetu wa kupata faida kubwa tulizopata katika Royal Tour. Sasa niunganishe katika hapo kwa kifupi tulipofika. Baada ya Royal Tour tumekuwa tukifanya tathmini ya kina katika muda mfupi, katika siku moja, katika wiki moja na mwezi. Matokeo tulionayo hivi sasa ni kwamba wageni wameongezeka sana, watalii wameongezeka sana, na vile vile wawekezaji katika sekta hii wameongezeka sana. Na vipimo tunavyotumia, kwa kifupi, wenzetu wa mahoteli wanaangalia zile occupancy rates. Hesabu tulizonazo mpaka juzi kwa Dar es Salaam wanasema ongezeko ni asilimia 280 ukilinganisha na kabla ya COVID, wakati wa COVID sasa. Na kwa Arusha ni 340 katika vipimo wanavyovitumia, lakini sisi kwetu ni kiashiria tu kwamba msukumo ni mkubwa, ongezeko ni kubwa na tujiandae vipi. Lakini vile vile wenzetu wa viwanja vya ndege wana vipimo vyao, wanaangalia miruko ya ndege, wametumia uwanja wa kimataifa wa Dar es Salaam. Na kwenyewe takwimu zinaonyesha kwamba hiyo miruko imeongezeka sana na wageni wanaopita uwanja wa Dar es Salaam vile vile wameongezeka sana. Kiashiria kingine ni ndege zinazokuja nchini katika vipindi kabla ya COVID, baada ya COVID, baada ya Royal Tour. Na kwa taarifa alizotupatia jana ni kwamba mashirika mengi yameongeza sana ndege zinazokuja. Na mifano michache wamelinganisha Juni 2021 na Juni mpaka tarehe 25 jana. Mashirika makubwa kwa mfano Fly Dubai zilikuwa ndege 10, sasa 14. Oman Air zilikuwa ndege 2, sasa ndege 7 kwa wiki. Kenya Airways zilikuwa 19, sasa 22. Egypt Air wamebaki pale pale, lakini kuna ndege nyingine Emirates zilikuwa 3, zilikuwa 4 zinakwenda 7 kwa wiki. Turkish Air zilikuwa 4 zinakwenda 7, lakini wanaendelea kufanya hizo recordings, lakini kwa ujumla wake wanasema hizo ndege zimeongezeka kwa wastani wa 93 kwa wiki mpaka 124 kwa wiki, lakini bado tunafanya hiyo tathmini. Lakini kwa upande wa uwekezaji tumeangalia wawekezaji wameongezeka sana, na hasa kutoka Marekani. Kuna wawekezaji wakubwa wanaleta zile brands za Kimarekani zinaanza kuingia katika demands za kuwekeza hapa nchini. Na kuna mwekezaji mkubwa ambaye anataka kuwekeza Serengeti, Ngorongoro, Arusha, Zanzibar, Mwanza na Dar es Salaam. Na tayari ameshafikia level ya kufika kituo chetu cha uwekezaji cha TIC. Kazi inaendelea, na juzi tulikuwa na mwekezaji huyo katika ofisi ya Dodoma, alisema by 2024 wanataka kuwa wamekamilisha ujenzi wa hayo mahoteli. Kwa hiyo ni eneo lingine ambalo tumejiandaa nalo.
Lakini katika muda mfupi tumesema mahoteli yote ambayo yalikuwa yamefungwa tuangalie kwa nini yalikuwa yamefungwa na yafunguliwe. Kwa bahati nzuri kwa Dar es Salaam nadhani mahoteli yote yapo katika kufunguliwa au yatafunguliwa. Rotana wamekwisha fungua, Southern Sun wapo katika maandalizi ya kufungua, Double Tree itafunguliwa na watabadilisha brand, watakuwa Delta Marriott ambayo ni brand ya Kimarekani vile vile, ni msukumo unaotokana na Royal Tour. Lakini tumeangalia kuna brands nyingi zinakuja hasa kutokea US. Ni kitu ambacho tuliona ni vizuri tuki report, lakini tuhakikishie kwamba tunafuatilia kwa ukaribu. Pressure zinaongezeka, lakini na sisi tunaongeza nguvu ya kuhakikisha kwamba wawekezaji wakija tujue watakwenda wapi. Wenzetu wa TANAPA wamekwisha toa taarifa ya ni wapi wawekezaji wanatakiwa. Kwa hiyo sisi wanapokuja TIC immediately wanaungana na watu wa TANAPA kuhakikisha wanapatiwa sehemu ya uwekezaji. Kwa hiyo kwa kifupi niseme tu kwamba hii ni sehemu ya economic diplomacy. Royal Tour tumeona mafanikio yake ni makubwa na imeongeza sana, imechochea sana uchumi wetu, imesosea sana katika masuala ya kibiashara. Na kwa takwimu za juzi kama mkifuatilia, mauzo yetu ya nje sasa yamefika dola bilioni 10. Dola bilioni 10 ni figa kubwa sana. Bahati nzuri waandishi wa habari mko hapa, ni kitu cha kufanyia tathmini na kuangalia inamaanisha nini katika uchumi wetu. Lakini vile vile tunaangalia viashiria vingine. Uwekezaji umepanda sana. Tulikuwa tunafanya tathmini tangu March mpaka jana, tumefikia dola bilioni 9. Hiyo ni thamani kubwa sana ya uwekezaji ndani ya muda mfupi kama huo, lakini tunaangalia na impact yake nini katika employment na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi tulitaka kutoa hiyo taarifa kwamba kweli Royal Tour imekuwa na matokeo makubwa, lakini vile vile tunajiandaa kwa mafanikio hayo kwa kuhakikisha kwamba kuna sehemu za uwekezaji, tunavutia wawekezaji wakubwa na tunaongeza uwezo wetu wa kuwahudumia. Kwa hiyo kwa kifupi tulitaka tutoe hiyo taarifa kwamba tunaendelea katika maandalizi ya kuhakikisha kwamba tunapata faida kubwa zaidi tuliyotegemea katika Royal Tour, kuongeza utalii, kukuza biashara na kuvutia viwanda. Asanteni sana.